Lazima utendaji utazamwe, na vyombo hivi vinakuwa kadhaa, lakini kikubwa ni hiki cha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jukumu hilo pia wanalo Baraza la Wawakilishi, jukumu hilo pia wanalo mabaraza ya madiwani, jukumu hilo pia wanalifanya ndugu zetu wa vyombo vya habari. Hawa wote wanatueleza kwa nyakati mbalimbali mambo ambayo hayatakiwi kufanyika ndani ya serikali ili serikali iweze kuchukua hatua. Na sisi kwa upande wa serikali tunapopata maelezo hayo, tuna wajibu wa kuyachukulia, ya kufanya utafiti au uchunguzi wa kutosha na hatimaye kuchukua hatua za kisheria. Na jukumu kubwa hili linaangukia katika mikono ya chombo chetu hiki ZAECA. Kwa maana hiyo, ningependa sana wakati huku tunakoelekea ZAECA itimize wajibu wake huo. Si vizuri mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona.